Anahitaji maombi yetu, hahitaji kula, hahitaji nguo, hahitaji chochote. Maombi yetu na dua zetu ndo anazozihitaji, na sisi pia tunahitaji kuombewa na wenzetu. Tusamehe makosa yote aliyotukosea, kama katukosea, kama tumsamehe. Mwenyezi Mungu amnyoshee safari yake iwe salama salimini. Ya Rabbi, Rabbi, ya Rabbi, msimamie mtoto wetu, ndugu yetu, msimamie Ilahi Mungu wangu. Mpe kauli thabiti, mwonyeshe adhabu ya kabri, mwondoshe kiza cha kabri. Allahu akbar.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuswali na kumwomba Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tunajitengenezea akhera yetu ya baadaye. Hapa muda wetu ni mfupi sana, lakini huku ndio tutakwenda kuishi milele.
Sahihi.
Hilo ni funzo kubwa sana, na kwa sisi Waislamu tunasema kifo ni funzo kubwa sana kwetu, na tunajifunza mambo mengi. Basi tu binadamu tunasahau, lakini tusisahau Dida tulikuwa naye juzi, leo hatunaye tena.
Asante sana mama.
Pengine kwa kumalizia, anaumwa mashikaki yake, lakini Dida kama zimeenda kisirisiri, sijajua labda kwa mawasiliano au watu mnatumia njia gani kuwasiliana labda ikitokea shida labda nyumbani ili kuhakikisha mpaka kifo labda ingetokea mlikuwa mnaonekana kwa pamoja.
Na kusema kweli mimi nilikuwa sijui, lakini juzi ndo nilijua kama nilikuwa simuoni kwenye kipindi, nikawa najiuliza tu mwenyewe kwenye roho yangu, lakini tunamjua Dida ni mtu wa kusafiri, ila na kuchina kuchukua mizigo na nini, sikupata mshtuko mkubwa sana. Lakini nilienda kwa mwanangu, ndo akaniambia, mama Dida anaumwa kidogo. Tukakaa tukamwombea dua, tukasema Mwenyezi Mungu atamjaalia atapona. Tukaomba dua pale, amina amina. Basi leo kama ya tatu, yaani jana kama ya tatu, wakati tunazungumza hiyo, ndio alikuwa anajitayarisha kwenda kwenye tamasha lao. Tukamwambia tutaweza kwenda kumwangalia, akasema tukipata chance kwenda kumwangalia tutamwambia.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Tumsalie Mtume kwa sababu mwenzetu katangulia, ni njia yetu wote tunafanya nini? Tunatangulia. Waislamu tumsalie Mtume, tumsalie Mtume. Takbir, takbir! Tunaomba tupeane nafasi kidogo, tutakuja tupeane utaratibu hapa, tutapeana utaratibu namna ambavyo tutaenda kumpumzisha mwenzetu, au sio eh? Lakini tunakwenda Masjidi Maamur, lakini mwisho wa siku tunakwenda kumpumzisha mwenzetu Kisutu pale, au sio eh? Waislamu tusihuzunike, kwa sababu kila mtu njia yetu ni hiyo hiyo, au sio? Kila mtu anataka kuzikwa na umati wote, au sio? Semeni mashallah, semeni mashallah. Mimi nataka nizikwe na umati kama huu, na kila mtu anataka azikwe na umati kama huu. Mashallah. Waislamu takbir, Waislamu takbir. Tuvute subra, tutaondoka hapa kwa namna moja au nyingine, au sio? Haya, tusubiriane kwa namna moja au nyingine, mwisho wa siku mambo yatakuwa hivi, au sio eh? Haya, haya, tuendelee kuombeana dua hapo.
Najua. Kamanda tia kambi. Viongozi wa
Ni olimodo wa ndoa, yaani anaambia watu msizini, ukiachika olewa, ukiachika olewa. Ashaninyima, yani mara bana ni mtu anaopenda mambo ya Mungu mema, lakini Mungu mtu mwema anamchukua.
Na hiyo 50,000 ambayo alikupa ilikuwa nini?
Mimi nilimwambia Dida sina nauli, mimi kwa labda atanipa 1000 au 3000, kanipa 50,000 na akaniambia nitakuinua. Na pia alipotaka kufanya kipindi na mimi, tulipokutana kule maji ya chumvi, nilienda nimevaa rafu rafu ovyo. Dida akaniambia asubuhi tuonane. Dida akaniambia asubuhi tuonane. Nikaenda pale nikapanda Noa, akalipeleka kwa fundi, akanisonea suti, akanisonea ile suti, akaniambia kwenye kuhojiana uje umevaa hii suti.
Kwenye kipindi cha mahojiano.
Nikaenda na hiyo suti nikapendeza kaka wa watu. Basi kawa tunataniana, kama nataka kumuona nakubali ndio, tulikuwa kama ni utani, lakini mwanaume angekubali mimi ningemuoa kweli. Basi na nikamsikia na mzee Yusufu naye anataka kuoa. Unajua mtu mkubwa kama yule lazima ataniwe, ni mtu mkubwa sana. Yaani unavyoongelea marehemu Dida, yaani unamwongelea mtu mkubwa sana, tumepoteza pengo. Yaani ni mwanamke ambao bado ni mdogo, kapambania Tanzania. Sasa watu wa taarabu wote waumie sana. Yaani Dida kasababisha taarabu iwe juu. Wanaume tulikuwa tupendi taarabu sisi, tulikuwa tuitaki hata kuisikia sana kwa pwani. Masista du walikuwa hataki kuisikia taarabu. Taarabu ilikuwa inadharaulika Tanzania, itaki hata kusikia. Wakina Khadija Kopa wanaimba, Zuhura Shabani wanaimba. Lakini baada ya Dida kukaa kwenye redio akaanza kuipromo taarabu. Anapromo taarabu leo waimba taarabu ni mabilionia, ni matrilioniа kwa ajili ya huyo.
Dida.
Sisi tunasema inna lillahi, Mungu akiamua lake huwezi. Na Mungu anasema kila kiumbe kitaonja umauti hadi jiwe.
Taarifa za msiba za Dida umezipokea ukiwa wapi?
Nilikuwa nimelala usiku, William akanipigia simu, mkeo kafariki. Yaani naumia, babangu alikufa sijaumia hivi, naumia. Dida kaniahidi mengi, Dida kaniahidi nitakutoa. Kaniahidi mengi. Dida kaniahidi mengi Dida. Mimi nimekuja kumstiri na namstiri. Dida anastiriwa. Nitahakikisha nakaa na ndugu zake mpaka msiba unaisha. Hata kama nitakuwa sina hela ya kutoa, mimi sina hela, nitachota maji msibani. Nitamvisha nini? Nataka nione msiba, nataka nimuone Dida kabisa hivi live, nimuone kabisa hivi. Nataka nimuone Dida hivi, nihakikishe kafa au na uongo. Kaniahidi. Dunia leo mtu anachukua 50,000 anakufa. Dida alivyo mkubwa, akaa na mimi ananiambia nitakutoa. Dida akaniambia mimi nitakutoa. Wewe shida yako nataka utakutoa. Wewe fanya imba, imba kila kitu, mimi kila kitu niachie. Akanisonea suti.
Leo hii naambiwa Dida kafa.
Alikuwa na kipaji cha muziki.
Mimi pia na kipaji cha muziki, siwezi kuimba hapa msibani, lakini Dida nimempoteza, sio mimi, ndugu zake Dida pole, ila mimi niko na nyinyi, nitalala hapa mpaka msiba utaisha, 40 nitakuja, na namuomba Mungu jameni, Dida amuendelee dhambi zake, amweke peponi. Msiba wa Nyerere umetoka, akaja Magufuli, kaja Dida. Dida, yani Dida, Dida Mashamsham, Dida Shaibu kafariki. Mimi
Utaendelea kusikiliza tena kile kipindi cha Mashamsham?
kwa upande wangu mimi kipindi cha Mashamsham sijui kama nitazidi kukisikiliza, sijajua, lakini ndugu waandishi wa habari, naomba mniache nikae nitulie hapa, sina cha kuongea
Pole sana.
zaidi ya kusema kwamba tuunganame, twende tukamstiri Dida. Dida kweli kafariki, twende tukamzike. Basi kwa kifupi ndio tumepoteza pengo kubwa, waimba taarabu wote tumepoteza pengo, ndugu watu sote, yani wa sasa wa Tanzania tumepoteza pengo kubwa la Dida Mashamsham. Dida alikuwa ni mkarimu, najua Dida alikuwa ni kipenzi cha watu. Sijawahi kusikia Dida na skendo mimi. Sijawahi kusikia Dida anamtukana mtu. Dida yeye ni mpambanaji, ni mwanamke aliyepambana akawa na maisha yake, ni mtu aliyewaonyesha watu wanawake pambaneni. Dida ni mwanamke ambaye alikuwa anawaambia watu olewa, yani kwenye redio anawasihi watu mwacheni umbea, kaeni kwenye ndoa. Watu wanampigia Dida na anaamua, Dida anaamua ndoa za watu, anaziamulia watu wanaishi.
Pole sana.
Sina cha kuongea, naomba mniache ndugu waandishi wa habari, nimewapa maneno mawili. Samahani, lakini naomba mniache nikae tuzike. Baada ya msiba basi hapo labda ndo nguvu zangu zitarudi. Na mimi nashukuru.
Barabiat, tunamalizia Barabiat, neno lipi la mwisho ambalo unalikumbuka zaidi kutoka kwa Dida?
Neno la mwisho la Dida la kuniambia atanisaidia na kunipa shilingi 50,000 ya nauli, ndio neno langu la mwisho kwa Dida.
Yeah. Unazungumza nini na mashabiki wenzio wa Dida ambao walikuwa wanamkubali?
Washabiki wa Dida Mashamsham mnaosikilizaga sana kipindi chake, tumepoteza mtu muhimu. Sio washabiki wa Dida, hasa kampuni ya Wasafi pia, Wasafi Media, Wasafi TV, Diamond Platnumz msimamizi pia bosi, wamepoteza mtu muhimu kwa kuwa Dida ndo kainua radio na ya Wasafi. Kwa kifupi, baada ya Dida kusimama pale na kuanza kutangaza Wasafi, radio imeinuka sana. Kwa kifupi, Diamond Platnumz, mimi kama Baba Rabiat nakwambia pole, umempoteza mtu muhimu Diamond, umepoteza mtu muhimu Diamond. Dida Mashamsham kakuza redio yako. Watu wa Dida alikuwa tunakaa kwenye redio tuna enjoy maneno yake. Jamani, msiachane, kaa kwenye ndoa, acheni umbea, acha. Leo tunaambiwa Dida kafa. Naomba mniache ndugu zangu.
Tumalizie, kifo chake kinakupa funzo kiasi gani?
Kifo cha Dida ni kwamba kinanipa funzo kwamba wote tutakufa. Kwa kuwa Dida alikuwa anavaa, anapendeza, anajiposti, yani huwezi kukumbuka kama kuna kufa. Lakini kama Mungu kamuua Dida, ni kwamba viumbe vyote mtaonja umauti. Kwa kifupi, wa Tanzania tuswali, tumuombe Mungu. Leo tunamsitiri Dida, leo sio Dida tena, anaitwa marehemu Dida. Nashukuru.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.